Leo itakuwa ni siku ngumu sana kwa Simba kwa sababu inabidi afanye maamuzi magumu kocha Fadlu Davids, japokuwa kwake inakuwa ngumu sana kufanya rotation kubwa kama ambavyo alifanya kocha wa Yanga jana. Kocha wa Yanga jana alianza na kikosi ambacho kidogo kaanza kujiuliza maswali mara mbili mbili, hii timu leo hapa inakuwaje, nini kitakachoendelea? Lakini ule ni uthubutu wa kocha ambaye anawaamini wachezaji wake na pia inamsaidia. Na kama utakuwa uko makini utaona kabisa toka kocha wa Simba amefika Fadlu Davids bado hana mwendelezo mzuri kwenye kubadilisha kikosi ama kufanya rotation kwa uwiano wa kulingana na mechi ambazo zinamkabili mbele yake. Kwa ligi yetu ya ndani, Simba ndio timu pekee ambayo iko katika mashindano ya kimataifa, na kwa maana hiyo basi inashiriki mashindano mengi kuliko timu yoyote ndani ya ligi yetu hii. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ambapo mimi nilikuwa natamani kuona kocha Fadlu akifanya rotation ili aweze kumaintain speed, lakini pia playing style ya wachezaji wake, lakini kwa hilo kwake imekuwa ngumu sana. Lakini pia hata kwake yeye kufanya sub kwa ile first 11 ambayo anaiamini pia ni ngumu. Ndio maana tunaona matokeo ambayo yalitokea katika mechi ya Azam na Simba mengi, mimi nilisikia hata mwanzoni nikisema kwamba lawama nyingi niliamua kumpelekea kocha kwa sababu alishindwa kung'amua kwa haraka ama kunusa hatari ama kusoma hatari za baadhi ya wachezaji wake ambao walikuwa tayari wamekwisha kutoka nje ya mchezo ama tempa yao ya mchezo ilikuwa imepungua. Kwa hiyo kutokana na hilo naamini leo anaweza akawa amejifunza, lakini akiwa bado atakaa katika njia ile ile, ina maana ninategemea leo kumuona Kapombe, ninategemea leo kumuona Shabalala, Ngoma na Kagoma, nategemea kuwaona. Lakini swali ambalo najiuliza kichwani mwangu, je, ni hawa hawa wachezaji pekee ambao Simba wanao? Lakini nikiangalia nje kuna Barua, kuna Chasambi, kuna Awesu Awesu, kuna wakina Kazi, kuna wakina
Okejepha.
Wakajefa, kuna wakina Fadrick Fananif Mavambo. Yani hao wote ni wachezaji ambao kwangu mimi ni wachezaji wazuri sana, ni wakubwa, lakini bado ninapata ukakasi na kigugumizi. Kwa nini mwalimu hapendi kuwatumia hasa pale ambapo anaona kuna uhitaji wa kuwatumia? Sasa leo anakwenda kukutana na mechi ngumu kidogo kutoka kwa Coast ikilinganisha na mechi iliyopita. Pia anakwenda kuwa na, alipata matokeo ya sare Coast, ali equalize goli 2 na kutokea pale kwa na maneno mengi sana. Sasa anakwenda kujiuliza leo golini atamkosa kipa wake namba 1, kwenye backline pia atamkosa beki wake tegemezo Che Malone, lakini pia sina uhakika kama Kapombe anaweza akaanza au Shabalala kutokana na energy ambao waliitumia kwenye mechi ya Azam, lakini pia wote walionekana walikuwa wanahitaji usaidizi wa kupumzika ili wa retain energy yao.
Shalom.
Sasa kama wanakwenda kutumia nguvu kubwa tena na leo hawa hawa, alafu mbele yetu tuna mechi ambayo inakuja ya Yanga ya dabi na Simba. Fadlu leo ana kibarua kikubwa sana, ana wakati mgumu wa kufanya maamuzi magumu ambayo yanaweza akawa na athari mbili. Athari ya kwanza inaweza ikamlipa ama isimlipe. Athari ya pili, unaweza ukawapumzisha watu, lakini pia kwenye dabi wasikupe kile ulichotegemea kupo. Kwa hiyo nadhani atakuwa na wakati mgumu sana wa kufanya maamuzi hayo. Lakini kikubwa ambacho mimi nakiona kwenye mechi ya Coast leo, Coast kwanza hana cha kupoteza. Yeye anakuja anasema nakwenda kutafuta pointi 3, nikizikosa basi nipate walau moja. Kumbuka nipo nyumbani, lakini pia tayari huyu mtu kwake nilitoa naye draw, kwa nini aje kunifunga kwangu? Kwa hiyo ni maswali ambayo wachezaji wa Coast, timu nzima ya Coast, technical bench, hata ukiwasikiza wasemaji wao kwenye press jana walizungumza kwamba wao wanatamani kufanya kitu kikubwa ambacho kitawasaidia pia kusogea pale. Kwa hiyo hawana cha kupoteza wao. Mtu ambaye anakwenda katika mchezo huu akiwa na pressure kubwa ni Simba. Kwanza ana pressure ya Coast kutokana na matokeo ambayo alitoka mara ya kwanza katika walivyokutana, lakini pia anakwenda akiwa na stress kwamba nikipoteza mchezo huu tena au nikitoa sare mchezo huu tayari gap limezidi kuwa kubwa na dabi inakuja kesho kutwa. Alihali anajua ana kiporo kwa bado anakuwa katika mgaganyiko mkubwa sana. Kwa hiyo tension kubwa katika mechi hii ipo kwa Simba na sio kwa Coast. Lakini bado mimi ninampa nafasi kubwa Fadlu, ndo anaweza kuamua nini kitokee. Che Malone hata kuwepo, hiyo ni confirmed.
Kamara.
Kamara Pin Pin pia naye hata kuwepo, hiyo ni confirmed. Golini nani anakaa basi? Kwa kawaida leo nategemea kumuona Katoro akiwa amekaa golini. Sasa nina maswali kadhaa ambayo ninajiuliza, japokuwa ninajua na mechi ambazo nilizofuatilia pia, timu ambayo inacheza mechi leo wakirudi kwenye uwanja wa mazoezi, ile timu ambayo haikucheza mechi, ili ku maintain balance, kocha Fadlu ameanzisha system ambayo wakifika kwenye uwanja wa mazoezi kunakuwa na mechi kati ya Simba B, sawa, vijana ile, na hii timu ambayo haikucheza mechi kabisa. Kwa hiyo anajaribu ku maintain hiyo temper na balance ya energy kwa wachezaji wapate ile momentum ya game. Kwangu mimi natamani kumuona Okejepha akianza katika hii mechi ili baadhi Kapombe na Shabalala wapumzike pia, lakini kuna yule beki ambaye alijifunga kwenye mechi ya dabi, natamani kumuona akimsaidia Shabalala pia. Yani natamani Kijiri, yes.
Kijiri.
Natamani kuona baadhi ya key players wakipumzishwa. Mtu kama Kagoma leo sitamani kumuona akimaliza dakika 90 kwa sababu anahitaji ku retain energy yake kwa sababu kuna shughuli kubwa inakuja. Mtu kama Ngoma ambaye unajua kabisa akikutana na timu ambayo inakimbia kwa muda mrefu inampa matatizo. Kwa hiyo sitamani kumuona akianza leo, natamani kumuona akipumzika, ama akianza basi acheze muda mfupi apumzishwe ili ku retain energy kwa ajili ya mechi inayokuja. Hiyo ndio changamoto ambayo Fadlu anayo, lakini pia ukumbuke Mpanzu mimi sina shida naye, anaweza akaanza hata mechi zote kwa sababu energy bado ipo, lakini pia na discipline. Nimuona baadhi ya maeneo mbalimbali akifanya mazoezi na baadhi ya watu mbalimbali professionals kwa ajili ya kuretain energy yake. Lakini pia upande wa pili Jean Charles Ahoua,